Watoto wa Kinyaturu,
Hatari sana.
Watoto wa Singida.
Na nikwambie Peti, Peti, kama hujaoa tembelea Singida.
Piga shangwe kwa Singida.
Peti, kama hujaoa tembelea Singida.
Semaji la mchongo.
Nawachia sana mguu kama kipande cha kwanza cha mbao kwenye safina. Mimi kitu cha Mungu nafanya alichonituma, nipo bongo na misuli na roho ya
Semaji la mchongo. Wana Lumacho, karibu sana usalimie wana Singida.
Asante.
Wa.
Singida oye! Sijasikia. Singida oye! Singida Black Stars oye! Yes, nipo hapa mbele yenu kama semaji la mchongo wa Singida Black Stars.
Ndio. Aha.
Au sio?
Ndio.
Njaa yule. Kabisa. Peti.
No.
Ya, niko na ndugu zangu. Naomba unipe maswali ambao kidogo niwalete.
Kwanza karibu sana, nimeona umeambatana na wana Singida, wanawake wazuri wa Kisingida, Wanyaturu oye!
Yes. Now,
Nimesikia pia we ni baba mpya mjini.
bwana kwanza naomba nipigie makofi wana Singida Black Stars kwa kupata mtoto wa kiume. Na nashukuru sana nimepata mtoto wa kiume kwenye muda mzuri. Nimekuwa msemaji wa mchongo wa Singida Black Stars. Na ukiangalia nitaka nijue mwanangu ana uzuri kiasi gani. Au ni pesa, maana mtoto wa kiume. Walikuja watu wawili kuja kunitembelea mimi na mtoto wangu.
Alikuja Peti, ndio alikuja na Baba Levo. Wakati alikuja watu wawili, kuna mmoja akamchukua mtoto wangu, nikasema labda pengine ikaonyesha ishara kwamba huyu mtoto ni handsome.
Aha.
Akambebeza. Achikichikichi, mtoto nzuri, amrr, close here. Nikasema mwanangu ni handsome. Ila alipomchukua Baba Levo, akambebeza kumtishia na ile pua yake ile.
Aha.
We! Nikasema mwanangu kaja vampire. Wanapiga tu moja. Nashukuru.
Sasa msemaji, twende kwenye mambo za kichini.
Naam.
Tumetambulisha wachezaji hapa na moja kati ya wachezaji tuliotambulisha na watu wakashangilia sana ni Joseph Gwede. Unamuongeleaje Joseph Gwede na jinsi mlimpata?
Joseph Gwede aliwaambia kama mnanitaka mimi au tuongeze mkataba, uzeni hilo jengo lenu la hapo Bwawani, hela mnipe mimi.
Aha. Aha.
Akawaambia very simple mathematics, au nipeni hata lile jengo mimi niwe mmiliki, ndio nitakuja kwenye klabu yenu.
Aha.
Hawajarudi mpaka leo.
Wakina nani hao?
Wanajua watu wa Bwawani. Yes, na ratiba imetoka na tumeiona
Ratiba imetoka tarehe 18 ndio tunaanza kule Mbeya kwa Ken Gold.
kabisa Mbeya. Tunasema hivi, sisi kama Singida Black Stars tutawachapa kule kule, tunachukua ubobwa wao, maana wanalima mpunga kule, nasikia.
Aha. Aha.
Tutakuja kupikia na mafuta yetu alizeti. Safi kabisa. Dada yangu nimekuona safi sana. Umetisha. Tuko pamoja. Nashukuru sana.
Tupe burudani kidogo bwana.
Yes. Naomba weka sebene nzuri. Bibi nani? Weka sebene, niko na ndugu zangu. Wewe sogea hapo, sogea mkono kule. Simama safi kabisa. Yeah. Unataka sebene au weka sebene.
Wasapende.
Yes. Nivue hivi. Naomba nivue. Niachie.
Wasemaji ya mchongo. Mchongo kumbe mchongoma. Semaji la mchongo. Wa. Semaji la mchongo anaumba sawa na dada ya Kinyaturu.
Unaona mambo?
Naona.
Unaona mambo?
Ile mama ametulia. Wana Singida Black Stars, mmeenjoy? After party baadaye jamaa tuonane. Au sio? Au sio bwana katika mjala? Nashukuru sana bwana, nashukuru sana uongozi wa Singida Black Stars kwa kufika hapa. Sijachukua nafasi ya msemaji, msianze kuogopa. Mimi ni msemaji wa mchongo. Au sio rafiki?
Ni kweli.
Yes, tuko pamoja. Nashukuru sana.